Naam, ndugu zangu katika imani ya masuala ya tiba asili na tiba mbadala, ni mimi Dr. Maganga kwa tiba asili na tiba mbadala ninaopenda kutoa kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu masomo yangu haya, lengo na madhumuni kuwafundisha watu na kuweza kuwasaidia watu wenye shida aina mbalimbali. Ndugu zangu, leo hii nimeionyesha dawa inaitwa madangula. Sawa, wengi walikuwa kiulizia madangula, hii ndiyo madangula na hii tayari imeshasagwa, lakini asili ya madangula inakuwa na asili kama ya mihogo aidha magimbi. Sawa, asili yake dawa hii ni kali sana. Sawa, unashauriwa unapoipata madangula usiweke ndani, maana ukiweka ndani utakwenda kusababisha ugomvi, kuzua taharuki ndani ya nyumba, ugomvi usio na maana, kwa sababu dawa hii ni kali, kiboko yake ni kali, yani ni kali. Sawa, usipende kuiweka ndani. Lakini leo nimeionyeshia madangula hapa au naielezea madangula hapa ili uweze kujisaidia wewe. Unahitaji kumvuta mtu kwenye mahusiano, unahitaji kusafisha nyota yako, sawa, unahitaji kumfunga mtu, unahitaji kumhamisha mtu, sawa, unahitaji kumfarakanisha mtu, unaweza ukatumia dawa hii ya madangula, itakwenda kukusaidia shida yako yoyote ile ambayo unahitaji kuifanya kupitia dawa hii ya madangula. Labda unahitaji kuosha mwili wako, kusafisha nyota yako, umekumbwa na madhonge mengi, umefungiwa kibiashara, umefungiwa kinyota, kinini, kila kitu. Chukua dawa hii ya madangula, weka kwenye maji, nenda kaoge, mambo yako yatakwenda kukaa vizuri. Lakini unahitaji kumvuta mtu katika mahusiano, chukua madangula na chumvi ya mawe, tia pale, mwite yule mtu ambaye unamkusudia, atakuja tena kwa haraka zaidi. Lakini pia unahitaji kumhamisha adui, nenda kamwage mwage ndani, sawa, au eneo lake la nyumba anapokaa, yule mtu atakwenda kuondoka kupitia dawa hii ya madangula. Sawa, narudia tena, usiende kuiweka ndani madangula, ni hatari na inakwenda kuleta vita kubwa sana sana, lakini ni tiba kubwa na ni tiba nzuri, lakini asili yake ni ukali. Hii dawa ni kali sana, asili yake inatoa majibu kwa haraka zaidi pindi utakapokwenda kuwekwa, kwa sababu wengi wanajaribu. Sawa, hii dawa usiende kujaribu, utakwenda kuivuruga familia yako, utakwenda kuleta taharuki katika familia yako, lakini unahitaji kuitumia. Sawa, unapoipata dawa hii, nenda kaitumia katika shida yako, kisha iweke mbali na nyumbani kwako. Mungu atakusaidia, jambo lako litakwenda kukaa sawa. Ni mimi Dr. Maganga, natoa tiba ya asili na tiba mbadala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kipawa hiki, kunijalia kuweza kuwa naweza kujua miti, kujua kutafiti miti na kupata tiba za kuweza kusaidia watu. Hii ni dawa nzuri zaidi. Leo umekumbwa na mikosi, umekumbwa na nuksi na mabaraa, hata kama ni kesi na mambo mengine yote, sawa, nenda kutumia dawa hii ya madangula. Omba kile unachokitaka, kitakwenda kukaa sawa. Na uweze amini, dawa hii ya madangula pia inaweza kukupa utajiri. Ni vile tu ambavyo unahitaji kuielekezea dawa hii ya madangula, itakwenda kukufanyia hivyo. Kwenye mahusiano kuna mtu anakusumbua, chukua dawa hii. Unahitaji kumfarakanisha mtu, sawa. Kuna familia ambayo unaichukia, unataka kabla kuigombanisha, kuondosha, yani kumhamisha mtu, tumia dawa ya madangula, yule mtu atakwenda kuondoka. Kama ni kwenye mahusiano, yule mtu atakuja kuvutika na atakuja kukupenda. Ni mimi Dr. Maganga. Unahitaji kupata tiba, kupata dawa uko nchi za nje, uko mikoani, wasiliana nami kupitia 0620538801. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 0786317169. Unakwenda kunipata. Tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Tunatibu maradhi ya kijini na maradhi ya kichawi. Leo unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa miguu, kuvimba, tumbo kujaa gesi, miwasho, sijui uvimbe kwenye sehemu ya kizazi, unasumbuliwa na maradhi mengi kedekede, sukari, dawa zote zinapatikana. Wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba iliyo bora na iliyo thabiti kabisa.